Basi nawasalimu sana wapendwa wafuatiliaji wa channel ya Warning of the Last Days. Karibuni sana. Mungu ametulinda, ametufikisha leo tukiwa hai. Wewe unayenitazama kama bado hujasubscribe, hakikisha ya kwamba una subscribe kwa ajili ya kupata mafundisho yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatanisha tena wakati mwingine tena. Tunashukuru jina la Mwenyezi Mungu. Niko katika maeneo ya Kisii na kama mjuavyo tumekuwa tukifanya kazi ya Mungu katika maeneo haya ya Capital, na tumeweza kupiga injili katikati ya jiji la Kisii, ijapokuwa hatukumaliza wiki tukihubiri city hii ya Kisii, maana shetani hapendi ukweli, haswa hapendi ngome yake ambayo ameiweka iweze kuvamiwa. Maana unapoangalia hapa Capital, juu yake kulikuwa na kanisa kubwa la Catholic, alafu chini kulikuwa na kanisa lingine la SDA. Kwa hivyo ni shetani hangependa ujumbe uendelee pale kwa kipindi kirefu, lakini tunashukuru Mungu kwa yote ambayo yalitokea na ujumbe uliopeperushwa mahali pale kwa siku 3 4, tunasema ni asante. Lakini Mungu alisema mkifukuzwa hapa elekeeni sehemu na sehemu nyingine. Lakini tuliweza kumalizia mkutano wetu katika sehemu ya Mwembe. Tumekuwa pale kwa muda wa wiki moja nyingine tena. Tunashukuru Mungu kwa yote. Wapendwa, kazi hii hakuna kitu ambacho kitatufanya tuiwache ama turudi nyuma ama tuanze kusema oh, kazi hii sasa imekuwa mzigo kwetu. Hapana. Paulo anasema tuwe tayari wakati wote kuhubiri Injili wakati unaofaa na wakati usiofaa. Kwa hivyo ni jukumu letu sote tuweze kuelewa ya kwamba Injili ambayo tumekabidhiwa, maandiko yanasema malaika waliyatamani ama walitamani kuona na kunena yale ambayo tunayanena kipindi hiki cha mwisho. Lakini Mungu akapendelea mwanadamu afikishe ujumbe kwa mwanadamu mwenzake. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu. Niko na jambo moja ambalo ningependa nifikishe kwenu, maana nashukuru Mungu kwa kunipatanisha nanyi nyote mnaonifuatilia, maana tumekutanika hapa na mnanifuatilia kwa ajili ya kuweza kujifundisha ukweli wa wakati na mafundisho mengi yanayohusiana na imani. Mungu awabariki sana kwanza kwa kuchagua hilo, maana sio wengi ambao wanahitaji ama wanatamani kufuatilia mafundisho kama haya, lakini unapoangalia mambo ya dunia watu wanayafuatilia, lakini mambo ya Mungu hawapendi kufuatilia. Unapoangalia channels mingi za dunia, za wanamuziki, za maigizo, ziko na followers wengi wengi wengi, lakini ukiangalia channels za mahubiri followers ni wachache sana. Inamaanisha ya kwamba mlango uendao uzimani wachache ndio waonao. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, na pia uendelee kuosha nguo zako ili Yesu atakaporudi apate mavazi yako yako safi. Maana wachache wako katika njia ama wanaona njia iliyo nyembamba, na hao ndio wanaosafisha mavazi yao, lakini wengi wako katika njia pana. Kwa hivyo tunapopeperusha ujumbe katika njia hii ya kutumia mitandao, tunafanya juhudi kubwa sana, na Mungu alisema vizuri ya kwamba kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 14, anasema habari hii itahubiriwa kuwa ushuhuda. Kwa hivyo wote ambao watasikia habari hii kipindi cha mwisho waelewe ya kwamba ujumbe huu ni ushuhuda kwao, waelewe ya kwamba ujumbe huu utakuja kuwahukumu siku ya mwisho. Ndio naona tunapeleka kwa njia yenye mtandao ili wote ambao wako katika mtandao nao waweze kufikiwa na habari hiyo. Wenye watasikiliza watengeneze manjia zao, wenye hawatasikiliza basi injili itabaki kuwa vile vile na itakuja kuwa hukumu siku ya mwisho. Kwa hivyo jambo langu ni ya kwamba nashukuru sana wote ambao wamesimama na sisi tangu tuanze ministry ya The Warning of the Last Days pamoja na channel zingine za wana matengenezo Kenya. Naamini ya kwamba mmekuwa msaada mkubwa sana na Mungu awabariki sana. Lakini mnapoangalia kwenye mtandao huu kuna kitu ambacho niliweza kuposti juzi, na nikiwa na ombi la kuweza kupata laptop pamoja na kamera.
Maana licha ya kuwa tunahubiri ujumbe ambao utamaniki, ujumbe ambao shetani apendezwe nao, maandiko yanasema ya kwamba lazima tuwe wenye hekima na ni jukumu letu kuhakikisha ya kwamba ujumbe huu pia tunapoweka kwenye mtandao uweze kufika kwa njia inayofaa. Tunahitajika tuwe na mitambo ya kuweza kupeperusha ujumbe vile vile hewani vizuri. Na Mungu atusaidie sana. Watu wa dunia wamepiga hatua kubwa. Watu wa dunia wako na mitambo mikubwa mikubwa. Kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa naona anatembea na kamera ya milioni mbili, milioni 2, na yeye ni miziki tu anarekodi, miziki ya dunia, miziki ya dunia, lakini ako na mashine kamera mzuri ya milioni 2, haujaweka laptop na mambo mengineo. Nikawa nafikiria sana moyoni, kama watu wa dunia wako na bidii kiasi hicho, kwa nini watu wa Mungu tusijitoe na sisi tuweze kuwa na bidii ambayo watu wa dunia wako nayo kwa ajili ya kufanya mambo yao na sisi tuweze kufanya mambo yetu. Naomba sana tuweze kufahamu jambo hilo na tuweze kulitafakari sana. Last year nilipoenda katika mkutano, ilikuwa ni last year ama January this year, sikumbuki, mtanikumbusha. Tuliweza kwenda Tanzania na nilienda na nikapoteza vitu mingi pale kwenye mkutano ambao tulikuwa tunaufanya pale. Tulikuwa tunafanya na Daniel Mwankemwa. Mnakumbuka nyote, tuliweza kwenda na Mwalimu Mutisia pamoja na msomaji wetu Jairus. Lakini tulipokuwa kwenye kiwanja hicho, tulipokuwa tunafanya mkutano, siku ilikuwa ni siku ya tatu. Laptop yetu iliweza kupotea hapo, ikiwemo passport, ikiwemo ID na vitu kadha wa kadha ambavyo tulikuwa tumeweka kwa bagi moja kwa ajili ya kutusaidia tunapokuwa uwanjani. Lakini vilipopotea basi havikuwahi kupatikana. Tulipotangaza havikuwahi kupatikana. Yule mtu ambaye alienda navyo, sisi hatuwezi tukamlaani ama tukasema ya kwamba tukamuwazia mabaya. Hapana, sisi ni watu wa Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba lazima tukubali matokeo yanayotokea, watu wanaokubali suluhu. Maana kipindi cha mwisho Timotheo anasema kuna watu ambao hawatataka suluhu, ambao watajiingiza katika mambo mengineo ambayo hayampendezi Mungu. Mtu ambaye hana suluhu, kitu chake kikipotea, anahakikisha ya kwamba amekimbia kwa waganga, amfanyie kitu kibaya yule ambaye ameenda nacho, yule ambaye ameiba mali yake, lazima amtamkie laana. Hapana, sisi tunaambiwa tuweze kuombea adui zetu, tuweze kuwaombea na Mungu awasaidie waweze kuongoka. Na ni kama shetani huwa hapendi tukiwa tumefanikiwa na tuko na njia nzuri ya kupeleka ujumbe huu, maana si mara ya kwanza kuibiwa vitu vyetu katika viwanja hivi. Na pia naomba sana Mungu azidi aendelee kutupa hekima vile tutakavyokuwa tunafanya tunapoenda viwanja vya hadhara kama hivyo. Nakumbuka hata last year pia laptop ya Mutisia iliweza kuibiwa pia tulipokuwa pale roundabout, na pia laptop ya Mwalimu Ndacha pia nayo iliweza kuibiwa pale Githurai alipokuwa na mkutano. Kwa hivyo ni kama shetani anajua ya kwamba tukiwa na vitu hivi ujumbe utaenda kwa njia ya nguvu sana, na watu watapata ujumbe rasmi kwa njia inayofaa, kwa sauti zinazofaa. Maana kwenye media tunahitajika tutengeleze sauti, tuwe na vifaa vya kutoa sauti nzuri, tuwe na vifaa vya kutoa video vizuri, watu waelewe ni nini kinachoendelea, wasikie sauti inayotoka pale ni sauti ambayo ni ya mahubiri na ifikie kila mmoja wetu. Sasa shetani ana wivu, ako na wivu na sisi. Nakumbuka kitabu cha Great Controversy. Kitabu hicho kimeeleza vita, mapambano makuu. Kwa hivyo sometime huwa nakaa nafikiria sana, na ninapokumbuka matukio kama hayo naelewa tu ya kwamba ni shetani. Ndio naona yule ambaye alitumika kuiba laptop zetu kwenye uwanja wa mahubiri, tunamwombea Mungu, maana ni shetani anayemtumia. Lakini hatutakufa moyo, wala mimi sitakufa moyo, na naomba pia na wewe usikufe moyo kwa sababu ya vita vinavyoendelea katika ulimwengu wetu wa leo, vita vya imani, Great Controversy. Shetani anapigana na sisi kwa njia yoyote aone ya kwamba anarudisha ujumbe nyuma.
Lakini tunashukuru Mungu anapojaribu kurudisha nyuma, ndipo Mungu anapoendelea kutuimarisha na kutupa hekima ya kuweza kupambana naye. Hiyo ni jambo ambalo nimelijifunza katika mkutano, katika vita hivi, na naomba pia nao uweze kuwa mmoja wao wa kuweza kuelewa hivyo ya kwamba shetani hakuna siku atashinda. Ijapokuwa atatunyang'anya mali, ijapokuwa atatunyang'anya pesa, ijapokuwa atatunyang'anya mavazi, hata mashamba, lakini hakuna siku atatushinda. Atatushinda endapo tutakubali kuwa chini ya miguu yake. Yesu hakukubali kuwa chini ya miguu yake. Yalipomwambia niinamie, nami nitakupa mali hii yote, Yesu hakudhubutu, na Yesu ni mwalimu wetu. Kwa hivyo na sisi tukisimama imara, tukimtegemea Kristo, hakuna siku tutashindwa vita hivi, bali tutamalizia kuwa washindi. Paulo anasema tunashinda katika yeye ambaye alikufa msalabani, na zaidi ya yote atatushindia. Akiwa ndani yetu hakuna kitu ambacho kitaweza kuturudisha nyuma. Sasa ombi langu ni ya kwamba nilikuwa nimeamua sasa niweze kupata laptop nyingine nzuri, maana ile ilipotea na ilikuwa inafanya kazi nzuri sana. Maana unapokuwa na laptop mahubiri hata kwenda live inakuwa vizuri, mnajadiliana na mtu hata akiwa mbali kwa njia ya kutumia laptop. Lakini kwa sasa tangu niibiwe laptop hiyo, nafikiri ni simu tu, na simu hauwezi ukaitumia kwa mambo mengineo. Na pia simu hiyo ni moja, na tuna sometime unashindwa kupresent mada ambazo ni za muhimu, ambazo zinahitajika utumie labda ushahidi wa video ama kutumia kusoma roho nabii. Kwa hivyo unapata nang'ang'ana, napata changamoto sana. Inabidi nitumie njia ambayo ni ngumu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha ya kwamba ujumbe huo umefika kulingana na vile ambavyo nimekusudia ama vile Mungu amekusudia. Lakini sasa nikaonelea si vyema niendelee kwa njia hiyo. Tunahitajika tukue wana ama watu wa Mungu ambao wamekuwa advanced katika kupeleka ujumbe. Tusiwe tunabaki katika hatua ile ile ambayo tulianza nayo, si jambo nzuri. Kwa hivyo naomba mahali popote mnaponifuatilia kwa moyo mkunjufu ya kwamba tuweze kuunganika pamoja, tuweze kupata kamera nzuri. Kamera nzuri ni ya takriban 70,000 hivi ama 72. Sitaki kamera ya pesa mingi. Kamera nzuri ambayo nimeweza kushawishika nayo na nimeona pia watu wakiitumia na iko sawa kabisa ni ya 70K ama 72 hapo, kamera nzuri. Pia tukipata laptop ya kama 30 ama 35 itakuwa ni sawa. Laptop nzuri sana pia ambayo itaweza kutufanyia mambo kuwa rahisi, kutuunganisha tunapokuwa hewani kwa ajili ya mahubiri na pia mambo mengineo mengi ambayo yanahitajika tuweze kufanya tukitumia vyombo hivyo. Lazima tutumie mitandao kwa ajili ya kupeleka ujumbe. Lazima tutumie hiyo njia ili watu waweze kupata ujumbe rasmi. Kwa hivyo naomba target yangu iweze kusikika machoni penu, na naomba Mungu sana iweze kukubalika machoni penu. Target ya pesa takriban 110 ama 100,000. Naamini ya kwamba Mungu ako na watu ambao wako na pesa zake mikononi mwao. Mungu amewakabidhi pesa zake mikononi mwao. Maana chochote ambacho tuko nacho hatujapata kwa ujanja wetu wala hatujapata kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Mungu. Mungu ameruhusu iwe mikononi mwako, na Mungu anaporuhusu iwe mikononi mwako, anasema kwenye maandiko yake ya kwamba lazima tumheshimu. Tunaposoma kitabu cha Mithali 3, hebu acha tuisome. Mithali 3 mstari wake ni wa 9. Mungu anasema jambo hili, jambo ambalo watu wengi hawalizingatii, watu wengi wanalipuuza, lakini tunapokumbushana hivi na tunaporekebishana, basi uweze kuelewa, maana ni sauti ya Mungu inayonena katika maandiko, sio maagizo ya mwanadamu wala sio mimi. Nasema hivi katika kitabu cha Mithali 3 mstari wake ni wa 9, inasema, muheshimuni Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Andiko hili ninapolisoma huwa naogopa sana kwa chochote ninachokipata, maana na linanikumbusha ya kwamba ninafaa nimheshimu Mungu katika mali.
ambayo amenikabidhi, iwe ni mavazi, iwe ni chakula, iwe ni pesa, iwe hata ni shamba. Maandiko haya yananikumbusha mambo mengi, yananifanya na kuwa na hofu ndani ya moyo wangu kiasi ya kwamba nisije nikawa na mavazi zaidi ya mawili na kuna mtu ambaye hana vazi na mimi niko na mavazi mengi nimejaza kwa sanduku, alafu nimekaa tu nataka niende mbinguni. Sitakuwa nimemheshimu Mungu katika mali yangu. Maandiko yanasema tumheshimuni Mungu katika mali yetu. Kuna watu wengi ambao wako na pesa, lakini pesa hizo wanazitumia kwa ajili ya kujenga ufalme wa shetani. Lakini mali ambayo imekabidhiwa na Bwana, maandiko yanasema tumheshimu katika mali hiyo. Inamaanisha kwa chochote ambacho tunapata tunafaa tuhusishe Mungu ndani. Na Mungu ameweka mali hizo maana alijua kipindi cha mwisho lazima kazi yake ifanyike kipindi cha mwisho, na kazi yake lazima pesa ihusike ili kazi yake isonge mbele. Unapoangalia, tunapoenda mikutano tunatumia gari, na gari lazima itumie mafuta. Kwa hivyo inahitajika tuwe na pesa ya mafuta ili ujumbe uweze kufika mahali ambapo tumekusudia ama Mungu amekusudia. Tunapoenda sehemu za mbali tunahitajika tukule, tunahitajika familia zetu pia zibaki katika njia salama, tunahitajika tulipe nyumba. Ndio naona lazima mali ya kila mmoja wetu ihusike pamoja kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu alivyoamurisha, na ndivyo upendo utakavyodhihirika ndani ya moyo wako wakati Mungu amekubariki na chochote ambacho uko nacho. Basi kwa sababu tunahitajika tupige hatua kama Team Warning of the Last Days, na tuweze kufanya kazi hii kwa njia inayofaa, na kazi hii isiwe ngumu kwangu, bali naomba tuweze kuunganika kwa pamoja. Ninapoangalia chaneli hii, unapoweka video unapata watu 300 wameangalia, watu 500, watu 700, 1000. Kwa hivyo ningeomba kama kuna mtu ambaye amebarikiwa na pesa ambazo Mungu amembariki nazo na anaona kweli kazi ambayo inafanyika hapa ni kazi ya muhimu, ni kazi ambayo inafaa isonge mbele, naomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali usipuuze jambo hili, usipuuze jambo hili. Changia chochote ambacho uko nacho, changia chochote ambacho uko nacho, na naomba kwa moyo mkunjufu, naomba kwa moyo mkunjufu, maana ujumbe tunaopeleka ni ujumbe wa kweli, na ujumbe wetu haufai kukwama kwama. Sauti zetu hazifai kutoka kwenye mitandao zikiwa mbaya, bali zinafaa ziwe ambazo zimenyooka, ujumbe usikike, uweze kuwafikia wengi. Vile vile video zetu zinahitajika ziwe safi, tunahitajika tuwe na kamera nzuri. Tumehangaika kwa muda mrefu, tumeng'ang'ana kwa muda mrefu, lakini wacha ifike mwisho. Naomba sana mtu yoyote ambaye hakona chochote, hata kama unaweza kuwa uko na pesa kama ya kununua kamera, kama unaweza sema wacha mimi nichukue kamera 70K ama 72K, useme wacha mimi nisimamie kamera, nitashukuru sana na nitashukuru sana, na utakuwa umemheshimu Mungu katika mali yako. Maana vitu hivyo ambavyo tunanunua haviendi kufanya biashara, haviendi kufanya campaign, vinaenda kufanya kazi ya Mungu. My friend, vinaenda kufanya kazi ya Mungu. Laptop hiyo ambayo unawalilia sio laptop ambayo inaenda kufanya kazi kwa cyber ya mtu atimletee faida, ama inaenda kufanya gaming ama kufanya vitu za dunia. Hapana, ni laptop ambayo itatusaidia kuedit video za mahubiri pamoja na kuwa na kutengeleza na kudownload vitu kama Spirit of Prophecy ziweze kuwa ndani, ili tu tunapokuwa kwenye mjadala na tunapofanya kazi ya Mungu katika njia ya hii hewani ikuwe rahisi, na pia itatusaidia ku live streaming ya zaidi ya watu watatu. Uweze tumia simu ukitaka kuingiza mtu ambaye hako mbali, lakini tukiwa na hiyo kamera na laptop, live streaming zetu zitakuwa vizuri na tena mambo itakuwa mazuri. Kwa hivyo naomba hii mambo si mambo yangu ati itaninufaisha.
Najua kuna mtu anapoona tunapo itana wito wa kuweza kufanya kazi ya Mungu kipindi cha mwisho, wengine wako na wivu, wanasema ho, huyu anataka pesa, huyu anahitaji hiki, huyu anahitaji hiki, anataka kufanya hivi, anaona wivu. Huyo ni mtu ambaye hapendi neno la Mungu na ako na chuki ya shetani ndani ya moyo wake. Shetani anamtumia. Tumuombee na tumuombee. Usiwe mmoja wao, usiwe mtu wa aina hiyo. Inahitajika wakati wito linatolewa kwa kazi ya Mungu, hata kama unapiga magoti unaniombea, unapiga magoti unaomba Mungu afanikishe, unaomba Mungu ili kazi hii isikuwe ngumu. Kama una unaomba, unapiga magoti, so, muomba Mungu, mwambie mtumishi fulani ameomba kitu fulani, anakihitaji kwa ajili ya kazi yako, Mungu mfungulie njia. Lakini mwingine anaposikia hivyo anacheka, yeah? Anacheka, anasema ha, na anaanza kejeli, nasema oh, siwezi toa pesa zangu, siwezi. Hizo pesa sio zako my friend, ni pesa za Mungu ambazo amekabidhi mikononi mwako. Kwa hivyo nafaa tuonyeshe uaminifu katika pesa hizo, ndugu zangu. Kama hauna, ni at least unapiga magoti, omba Mungu alete watu ambao wako na mali yake mikononi mwao. Na wenye kejeli, wenye kiburi, kumbuka hawataenda mbinguni. Ni vizuri tuweze kuunganika pamoja, tusifurahie tu wakati mahubiri yako hewani, watu wanafanya mijadala, mahubiri yanaendelea kwa njia inayofaa, mnafurahi, mnapata elimu, alafu inapofika wakati wa kuweza kurekebisha mafundisho ya kuwe sambamba kwenye mtandao huu ama kwenye channel zinginezo, sisemi tu yangu peke yangu, maana tuko watumishi wengi. Unaanza kusema oh, sijui nini, unaingiza mambo mengineo. My friend, mimi siko hapa kwa ajili ya kukula pesa yako, hapana. Siko hapa kwa ajili ya kufanya biashara. Kama ingekuwa ni biashara, tuliacha kazi ambazo zilikuwa zinatulipa pesa mzuri sana. Wakati nakumbuka wakati ambapo nimeitwa kufanya kazi ya Mungu, mtumishi mmoja aliniambia, wewe ni mhubiri. Ilikuwa ni mwaka wa 2016. Maana nilizaliwa katika familia ambayo ilielewa maandiko na ikanilea vizuri, nikaanza kuhubiri nilipokuwa mtoto mchanga. Lakini kwa sababu ya maisha niliamua sasa wacha nitafute kazi, na nikapata kazi mzuri ambayo ilikuwa inanilipa vizuri. Lakini nilipokuwa kwenye kazi hiyo sikukuwa na amani. Nilipenda sana kufanya debating na watu wa Jumapili, watu wa Waislamu, nikapenda sana. Lakini wale waliokuwa wananisikiliza wanaona kipawa ndani yangu na mimi sikitambui hicho kipawa. Kwa hivyo mimi nikawa nikipata muda ndio naenda mahubiri. Siku zingine mimi niko kwa kazi natafuta pesa, na kazi ilikuwa mzuri. Lakini ilipofika wakati nikaona sasa kazi hii itabidi niachane, maana watu wengi walikuwa wananiambia wewe hufai kukua hapa, unahitajika kuwa mhubiri full time, kufanya kazi ya Mungu. Na niliweza kujua jambo hilo ni la muhimu nilipofika maeneo ya Eastleigh, nilipopata watu wengi wanasilimishwa, nikaona nikahuzunika moyoni mwangu sana. Hapo ndio tulipopatana na baadhi ya wahubiri na tukaweza kuungana na tukaendelea kusoma kwa pamoja na tukajifundisha mambo mengi. Nikaona umuhimu wa kufanya kazi hii, na licha ya kuwa niliona umuhimu wa kufanya kazi hii, bado nilikuwa nasema nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi? Maana maisha ya leo lazima ulipe nyumba, lazima ukule, lazima uvae, na kuna bado familia yako inakuhitaji uwashughulikie. Nikawa na maswali mengi. Lakini mtumishi mmoja alikuja akaniambia, nimekupatia vyombo hivi. Nakumbuka tulikuwa na mwenzetu ambaye anaitwa Paul Hassan. Nimekukabidhi vyombo hivi, sasa wewe hubiri. Na alikuwa Mwalimu Ndacha alikuwa amenisisitiza mara mingi sana, kuja twende tuhubiri, kuja twende tuhubiri, toka 20 nafikiri 17, maana tulipatana na yeye 2016 pale Eastleigh, tulipokuwa tunafanya debating tukapatana na yeye hapo. Kwa hivyo yeye ndio mwalimu pekee ambaye alikuwa ananivuta mkono sana, ananiambia kuja twende tuhubiri. Lakini nilikuwa napiga mahesabu, tendaje kuhubiri na huyu mtumishi. Anajaribu kunipatia paka mpango.
wa kusema ya kwamba tuandike topics kwa pamphlets ama kwa karatasi. Tunapoenda mahubiri tunauzia watu, lakini hiyo jambo bado mimi alikuwa linaingia kwa akili yangu. Alikuwa linaingia kwa akili yangu kabisa, maana nilikuwa naona msomaji wake pia Paulo naye kuna vitabu alikuwa anauza. Sasa nikasema kama Paulo atakuwa anauza hizo vitabu ndogo ndogo, Mungu na sheria zake, na mimi pia niwe ninauza, si watu wataona ni mtu si itakuwa ni kama njia ya kusumbua watu. Itakuwa ni kama njia ya kusumbua watu. Alafu pia sio wote wako na pesa. Nikajaribu kupiga hayo mahesabu, nikaona ya kwamba hata hizo vitabu ambazo Paulo anauza bado hazikidhi mahitaji yake, na hizi pamphlets ambazo ni nzuri ambazo tunafaa tuzitengeleze, hatuwezi tukauza bei ambayo Paulo anauza. Maana Paulo kitabu yake alikuwa anauza nafikiri ni 50, 50. Lakini pamphlets ambazo tungetengeleza tungeiuza labda shilingi 30 ama 20, na tulitengeleza wakati mmoja tukauza, lakini mkutano inapoisha unapatikana umeuzia watu 8 kwa 2020 uko na 80 bob. 2020 umeuzia watu 8 ama 160, kitu kama hiyo, 200, 300, na nyumba inafaa ulipe takriban 4,000. Unahitajika utumie fare, unahitajika ukule. Kwa hivyo mimi kibarua ilikuwa ni ngumu kwangu kuacha kazi. Nikasema heri nikae kwa kazi, nikiwa nafanya kazi, nikipata muda ya kwenda kuhubiri nitaenda kuhubiri. Lakini ilifikia wakati mmoja basi tulipokabidhiwa vyombo, nikasema sasa wacha kazi ikae, na nikaingia kwenye ministry full, na Mungu ameendelea kutuonekania na kutushikilia mkono. Kwa hivyo wale ambao wanafikiria ya kwamba watakuja kuhubiri ili wapate pesa, hiyo ni jambo ambalo linafaa liondoke moyoni mwako. Kazi ya kuhubiri ni kazi ya kujitoa. Kazi ya kuhubiri ni kazi ya kujinyima. Unaona mambo ya dunia kama takataka, kama vile Paulo alivyosema, nimeyaona yote, nimehesabu yote kuwa mavi unapokuja kuhubiri. Na ni Mungu tu ndiye atawezesha watu wake waweze kujitambua na waweze kuhubiri kwa njia yake inayofaa. Lakini sio wote watakaokubali wito huo, maana ni wito ngumu sana. Ili mtu aache kazi yake nzuri ambayo anaifanya, my friend, si kazi rahisi. Sio kazi rahisi. Mipango niliyokuwa nayo ilibidi nimeiweka pending. Maana kuna mipango mingi ambayo lazima kama mwanadamu kuwe nayo. Useme mwaka fulani ninapofanya kazi hii, siku fulani nahitajika nifanye hivi. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo niliyaweka pending na yanaendelea kuchelewa kwa sababu ya kazi ya Mungu. Lakini naamini ya kwamba Mungu atafanikisha wakati mmoja. Mungu atafanikisha. Kwa hivyo kazi hii ya Mungu tunapofanya, na wote ambao wanakuja kuhubiri, upcoming preachers, waelewe ya kwamba sio kazi ya pesa hata mara moja. Hakuna kabisa. My friend, sometime unaenda kwa kiwanja bila hata shilingi, bila hata shilingi. Haujui utapata wapi. Lakini mikutano mingi inafanyika kwa miujiza. Mnaweza enda mpate mtu. Kuna siku nyingine tumeenda katika kuhubiri sehemu ilikuwa sijui saidi ya Ukikuyuni. Tulikuwa tumeenda na Mwalimu Jairus. Tumeenda tukahubiri, tukahubiri, tuling'ang'ana tukapeleka vyombo pale na tukajitolea na pesa. Nafikiri wakati huo watu walikuwa wanatuchangia changia pale roundabout, pesa yenye tulipata kidogo tukaitumia kwa kuhifadhi na kununua na kujitayarisha kwa ajili ya mafuta, na tukabeba hizo vyombo tukaenda nazo kule. Lakini tulipokuwa tunahubiri pale, ilipofika siku ya 4, siku ya 5, maana ilikuwa tunaenda na tunarudi. Na vyombo tulikuwa tumebeba na takriban 1500. Kila siku tunaenda tunarudi, unatumia fare yako. Fare ilikuwa ni takriban 200 kwenda na kurudi. Kwa hivyo naona fare peke yake 200 kila siku, hiyo kwa wiki ni kama pesa ngapi? 1400. Na hakuna mahali mtu analima. Na tuko wawili. Hiyo ni 2800 fare peke yake. Vyombo tulikuwa tumebeba na 1500 na inafaa irudi na 1500. Unaona vyombo 3000 kwenda na kurudisha. Alafu tukiongeza, kwa hivyo tukiongeza na fare yetu na hatujakula. Lakini Mungu alituwezesha kimungu Mungu.
Tukatumia pesa ambazo tulikuwa nazo economically mpaka tukaishiwa. Na mkutano ilikuwa ifai imalizike Friday. Friday tulipoumaliza mkutano huo tulikuwa hatuna hata ndururu. Kwanza tulikuja, ilibidi mtu unatembea distance fulani ili upande gari kwa pesa ulio nayo ndio uweze kufika kwa mkutano. Unapiga mahesabu, unasema wacha nitembee mpaka Muthaiga, nikifika Muthaiga nikipandia hapo, maana niko na 50 bob, hii itanifikisha sehemu fulani. Sasa tulifanya hivyo na ni siku ya mwisho, na huwezi lilia mtu na huwezi ambia mtu, maana sometime huwa wahubiri wanakufa na mambo yao. Maana wengi wanapoona wahubiri wanavaa suti, wanahubiri vizuri, wanafikiria ya kwamba watu hao wako na pesa, lakini light kama ungekaa na huyo mtu karibu ndio ungejua nini kinachoendelea ndani yake. Kwa hivyo lazima watu wasitufananishe na manabii wa uongo, wasitufananishe na wachungaji wanaohubiri kwa ajili ya mali. Hapana. Sisi tunahubiri kwa ajili ya kufundisha watu waelewe Babeli ya kipindi cha mwisho ni nini, na wahubiri wanaohubiri Babeli ya mwisho, wanaofunua macho watu waelewe Babeli ya mwisho, hawana urafiki na matajiri wengi wa dunia, wala watu wengi hawawapendi. Hiyo ni kitu ya kwanza tutafaa tuweze kufahamu. Kwa hivyo wale ambao wanatusapoti mara nyingi ni watu wa chini, ni watu ambao hawajiwezi. Unaweza stukia amekutumia 50 bob, na anafurahi kabisa, anakuambia hiyo ndio niko nayo, na tunashukuru, hatuwezi tukalalamika. Anaweza akakutumia hata 30 bob, ama anaweza akakutumia kwa mwezi mara moja, unakaa takriban miezi 3 kipindi kile. Lakini tunashukuru Mungu maana tuna survive hivyo na tunaendelea vizuri, tunashukuru maana tunajua kazi ambayo tunaifanya tutakuja kulipwa, na kazi hii hatufanyi kwa ajili ya kupata mali ya dunia, bali tunafanya kwa ajili ya kuandaa mioyo ya wengi waweze kujua ukweli na kupata ufalme wa Mungu, pamoja na sisi wenyewe tuweze kupata ufalme wa Mungu. Sasa naomba wote ambao wananisikiliza, wote ambao tunapatikana kwenye channel hii, hata kama uko na rafiki yako ambayo najua hako na uwezo, kama ako na uwezo, mtumie video hii, share video hii. Ukijua rafiki yako anapenda mahubiri, tafadhali ujumbe huu mfikie, angalau tuhusike kwa pamoja tuweze kupata pesa hizi za kununua kamera na laptop pamoja na stand yake. My friend, naomba sana tena kwa moyo mkunjufu tuweze kufanya hivyo. Sitaongea mengi, nimeongea yale yaliyokuwa ndani ya moyo wangu, na bado kuna mengi ambayo labda Mungu akijalia yaweze kufunguka kwa wakati wake, nitawazungumzia tena, nitawapa tena. Kwa hivyo kwa haya machache, naomba namba yangu iko hapa, weka kwa hii namba, na kwa kama ungependa kuingia kwa group pia, maana tayari tumefungua group. Kuna wengine hawapendi kujionyesha kwa group, unaweza tuma tu na uniambie yangu ndio hii. Nitashukuru, na kazi ya Mungu itafanyika mbele, itafanyika vizuri. Mimi naumia wakati kazi ya Mungu inakwama, wakati naona ujumbe uendi kwa njia inayofaa, ni huwa naumia sana. Kwa hivyo naomba kama unaogopa kuingia kwa group, tafadhali tuma tu na uniambie hii ni pesa ya laptop ya kuchangia vifaa vya mahubiri. Na kama uko willing kuingia kwa group, ingia kwa group tuweze kuzungumza pamoja. Hata mashauri nipewe pale, niko tayari kupokea mashauri, nipokee namna ya vile tutakavyofanikisha kazi hii. Huwa napenda sana mashauri, maana mimi peke yangu sitaweza, lakini umoja ni nguvu. Lazima tukuje pamoja, tuweke mawazo pamoja. Kwa hivyo wale ambao wangependa kuingia kwa group, pia namba yangu hii ni text WhatsApp, na kama hauna simu ya smartphone unaweza ukatuma tu kwa namba hiyo na uniambie ni pesa ya kamera. Na Mungu awabariki sana. Tupatane kwenye kipindi kinginecho kijacho, na nitashukuru wakati pesa zitatosha, nitawajulisha, mtaona tu. Na kama unaweza kubali kuambatana na mimi twende paka kwa duka ya laptop ama ya kamera, mimi niko tayari, siwezi nikajificha, niko tayari tuambatane, maana Wengi wanaweza dhani ya kwamba tunatuma pesa zetu zinakuliwa. Ili uondoe dhana hiyo, nipigie niambie mwalimu, wakati pesa zitatosha, nataka twende kwa duka fulani ama nikupeleke kwa duka fulani. Mimi niko tayari, maana hatuwezi tukafichana wala hatuwezi tukafanya vitu kisirisiri. Ndio naona mambo yetu huwa tunaweka hadharani. Huwa tunaweka hadharani, tunapokuwa na shida tunawaeleza, tunapopitia changamoto fulani tunawaeleza. Nyinyi mnaotufuatilia ndio ambao Mungu ametupatia tuweze kujifundisha kwa pamoja na tusonge pamoja kwa safari ya imani. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho tunafichana, hakuna kitu. Na Mungu awabariki sana tunapofanya hivyo na tunapotafakari. Hebu na tuombe, alafu jambo hili tuache mikononi mwa Mungu ukiendelea kujitafakari na namna utakavyohusika katika jambo hili. Hebu na tuombe. Baba wetu tupendaye, asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Nimeweza kuzungumza na watoto wako yaliyoko ndani ya moyo wangu na kusudio ambalo niko nalo kwa ajili ya kufanya kazi yako. Tunaomba utusamee makosa yetu, tuoshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Endelea kutuongoza katika kipindi hiki kibaya, endelea kutupa hekima, endelea kutuonekania na kutusaidia. Peke yetu hatuwezi. Mtakatifu, shetani hapendi neno lako lisonge mbele, ila tunaamini ya kwamba neno lako halitasonga mbele endapo tutamsikiliza shetani. Lakini tukikusikiliza wewe, naamini ya kwamba ushindi uliopatikana ndani ya mwanao utaweza pia kupatikana katika wale watakaokubali kupeleka gurudumu la injili mbele. Mtakatifu, simama nasi, ambatana nasi. Tunahitajika kufanya mambo mengi kipindi hiki cha mwisho kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba ujumbe wako unafika kwa njia inayofaa. Mungu, endelea kutupa hekima, endelea kutuonyesha njia, endelea kutusaidia, maana peke yetu hatuwezi. Watoto wako ambao umewakabidhi pesa zako, Mtakatifu, tunaamini ya kwamba mali na vitu vyote vipatikanavyo duniani ni mali yako. Guza kila mmoja wetu, muonekanie Mfalme, pesa hizo zikaweze kufanya kazi yako, na pia nao wakahusike wakiwa na furaha kwa ajili ya ujumbe wako kusonga mbele. Samee adui zetu, wasamee wanaotuchukia, wasamee wanaotukejeli, wasamee wanaotudhania mabaya. Mungu wasamee. Bali naomba mkono wako wa neema uzidi kuwa juu yetu sote, na jina lako liendelee kutukuzwa. Waonekanie wale ambao hawana kazi, patana na mahitaji ya kila mmoja wetu. Walioko barabarani walinde, walioko hospitalini Mtakatifu waonekanie, watibu, maana wewe ndio daktari mkuu. Mapenzi yako endelee kutendeka kwetu kwa yote, nasi tutashukuru na kulihimidi jina lako. Mfalme, wakumbuke pia watumishi wenzangu ambao wanahitaji vifaa kama hivyo. Mungu, fungua milango, maana hatuna mwingine wa kutegemea isipokuwa wewe, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana nyote, na nashukuru sana kwa kunisikiliza. Tunahitajika tufanye kazi kubwa kama watu wa Mungu kipindi hiki cha mwisho, sio tu hata kuhubiri. Tunahitajika tukue na sehemu ambayo tutaweza kuwa tunafanya katika ulimwengu huu kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Mungu. Kwa hivyo kuna vitu mingi sana viko kwa akili yangu ambavyo naamini ya kwamba Mungu akitusaidia tukitembea pamoja tutaweza kuvifanikisha na Mungu atatuelekeza kwa kila jambo. Tunahitajika kutembelea mayatima, tunahitajika kutembelea watu wasiojiweza. Tunahitajika si kana kwamba sisi ni wazuri. Hatuhitajiki kwenda kwenye hizo mahospitali ambazo kuna wagonjwa, hatuhitajiki kwenda kwenye hizo prison ambazo wafungwa wamefungwa pale. Hatuhitajiki kwenda kuona mayatima, hapana. Kwa hivyo kama watu wa Mungu, nimekuwa na maumivu ndani ya moyo wangu. Sometime watu wanatupigia simu wanatuambia nimefungiwa nyumba. Maana wanapotuona wanatuona hawa ni matajiri. Kwa hivyo anadhani akileta malalamiko yake utaweza kumsaidia. Lakini anapokuja hautakosa kumsaidia, utamsaidia kwa kila ambacho uko nacho, lakini unaona bado huyo mtu hajasaidika. Kwa hivyo tukikubali kutembea kwa pamoja na tuweze kuongea lugha moja, naamini ya kwamba tutajenga mnara wa upendo na injili itahubiriwa kwa njia Ya ajabu sana. Si kila saa tunashika mic tunahubiri, sio kila saa tunashika mic tukihubiri tu Yesu anakupenda, tunahitajika tutoke Babeli. Hapana. Wiki ya mapumziko kama hii wiki ambayo unapumzika, tungehitajika tutenge siku kama moja na tunahusika sote kwa pamoja. Tunasema wacha twende hospitali fulani kutembelea mayatima. Tunasema wacha twende hospitali fulani tutembelee wagonjwa. Tukisema wacha twende sehemu fulani tutembelee wafungwa. Hata miongoni mwa washirika wetu tunasema ni nani ambaye anahitajika atembelewe. Si ya kwamba tutakuwa tu tunapatana kwa viwanja tunahubiri hewani, hapana. Lazima tutembeleane. Hiyo ndio inaitwa upendo wa dhati usiokuwa una unafiki. Kwa hivyo naomba Mungu atusaidie, lakini hayo yote yatafanikiwa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya kuhubiri ujumbe wa Mungu. Kuhubiri mahubiri yetu ili yakubalike mbele za Mungu, tunahitajika tukue advanced katika mambo fulani. Mungu awabariki sana, na naamini tutakuwa wenye kuelekezana. Kwa hivyo wale ambao wangependa kuingia kwa grupu hilo la kuchangia laptop na projector, na waalika kwa moyo mkunjufu, na kumbuka kutoa si kwa kulazimisha, bali ni kwa moyo tunapofanya kazi ya Mungu kipindi hiki cha mwisho. Naomba sana pesa hizo ikiwezekana zipatikane haraka, maana kuna mambo mengi ambayo inahitajika kufanya ambayo siwezi kuyafanya kwa sasa. Na Mungu awabariki sana na muwe na mchana mwema. Asanteni.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.